So karibu sana mwanafamilia wa Biomedia, karibu sana tuangazie yale makubwa ambayo yameweza kukonga nyoyo za watu mbalimbali kunako mitandao ya kijamii, yale yote ambayo yameweza kuwa trending na kumake headline kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ni Official Rose D kama ilivyo kawaida. Tuko na story ambayo Juma Lokole amemjibu mpiga picha wa Diamond baada ya kutoboa siri gari alilopewa na Diamond lilitaka kumtoa roho. Bana, ni moja kati ya story ambayo inatembea kwa kasi sana mitandaoni kwa sasa, na ni kufuatia interview ambayo amefanya basi mpiga picha wa zamani wa Diamond Platnumz. Hapa tunamzungumzia bwana mkubwa Lukamba aka Luka Wise. Kwenye hii interview bana, Lukamba ameonekana kama alimkanyagia sana bosi wake wa zamani. Unajua hapa tunamzungumzia nani? Bwana mkubwa Diamond Platnumz. Na hii sio mara ya kwanza. Mara kadhaa bwana Lukamba amekuwa akimchafua bila uoga Diamond Platnumz, kumuita kwamba ana roho mbaya, anapenda kusujudiwa, akikupa kitu chake muda wote anakusimanga nacho. Kama sio yeye, hata machawa wake watatumika kukusimanga kila siku, lazima wakudhalilishe mitandaoni. Kwa mujibu wa Lukamba, alisema kuwa gari ambalo aliwahi kupewa na bosi wake wa zamani Diamond kipindi kile lilitaka kumtoa roho, akaona aliuze tu. Lakini pia Lukamba alitoboa siri kwa kusema kuwa Baba Levo ndo mchonganishi pale Wasafi, na hata msanii Hanstone ambaye alikuwa chini ya record label ya Diamond ambayo ni WCB Wasafi, Baba Levo ndo alisababisha kumfukuzisha kazi huyo msanii. Lukamba aliweza kuongea mengi sana kiukweli kwenye hiyo interview, kuonyesha hasira yake kwa aliyekuwa bosi wake wa zamani Diamond. Wapo ambao sasa wamemnukuu Lukamba kama anatumia kuona toka ameondoka kwa Diamond hana muda na yeye hamzungumzii kwa lolote, lakini wapo ambao wanasema kuwa yupo sahihi na ni kweli Diamond kiukweli ana roho mbaya na mambo kama hayo. Lakini wengi wao wamekuwa wakijiuliza kwa nini kila aliyewahi kufanya kazi na Diamond huwa anamzungumzia kwa mabaya tu. Ina maana Diamond huwa hana mema ambayo aliwahi kuwafanyia. Hata ukiangalia wasanii ambao walikuwa pale WCB Wasafi, wote wamekuwa wakitengeneza mabifu na bosi wao wa zamani, si Mbosso, si Harmonize wala Lavalava, wote ni kama wamekuwa wakimpiga vita hivi bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kuna nini? Diamond huwa anawafanyiaga nini wafanyakazi wake? Au ndo kama ule msemo unaosema tenda wema nenda zako, usingoje shukurani? Kwa maana bwana, huenda wema ambao Diamond anawatendea hao wasanii wake, lakini pia watu ambao wanafanya nao kazi, haya ndo malipo yake. Maana da imekuwa ni balaa. So kila ambaye anaondoka pale kwa Diamond lazima amchafue kwa namna moja ama nyingine kwenye mitandao ya kijamii au washindani naye. But anyways, huenda labda kutokana na mafanikio aliyokuwa nayo Diamond inaleta chuki kwenye wale ambao waliwahi kufanya nao kazi. Mimi pamoja na wewe hatujui, mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia. Sasa bana, mara tu baada ya interview ya Lukamba na kuonekana kumzungumzia vibaya Diamond Platnumz, bwana mkubwa Juma Lokole ambaye ni mtangazaji wa Wasafi FM, pia ni chawa bwana mkubwa Diamond Platnumz itakumbukwa, ambaye ni bosi wake, amevunja ukimya bana. Amemjibu Lukamba kwa hiki alichosema kuhusu bosi wake Diamond. Hii ni kawaida ya Juma Lokole, ukizungumza vibaya jambo lolote kuhusu Diamond hawezi kukuacha salama. So wacha nikusogezee kile ambacho Lokole sasa ameweza kuzungumza kuhusu Lukamba kwa haya ambayo Lukamba aliweza kuongea kwenye interview yake. Juma Lokole anasema hivi: kweli tenda wema nenda zako, usingoje shukurani. Leo hii Lukamba wa kumuongelea vibaya bosi. Hivi huyu mtoto amesahau kabisa alivyokuwa analia siku ambayo anakabidhiwa gari na bosi. Kweli maisha yamejaa unafiki na usnichi. Alikuja Wasafi kapauka mshamba kabisa. Diamond akampambania, leo hii anamchafua mitandaoni. Kweli kikulacho kinguoni mwako. Uzuri wa bosi huwa hanaga muda wa kumpa kiki mtu mitandaoni. Ukiongea yeye anakaa kimya, maisha yanaendelea. Sasa maisha yamempiga Lukamba, anatapatapa tu mitandaoni na kumchafua bosi wetu. Hembu akae kimya huko bwana we. Katika kuzungumza na kumpa lake ambalo lilikuwa linastahili Lukamba, amepewa na Juma Lokole, na aliweza kumaliza kwa kuongea hivyo kwenye kipindi chake cha radio huko Wasafi FM. Kazi ni kwako mtazamaji wa Biomedia. Una nini cha kuongea kuhusu hili la Diamond pamoja na aliyewahi kuwa mpiga picha wake? Ni kweli kwamba Diamond ana roho mbaya au wanamsingizia tu wakitafuta kiki mitandaoni baada ya wao kupotea?
Hebu andika kwenye comment section ya kwako juu ya hili, Lukamba na bosi wake wa zamani Diamondplatnumz, nini ambacho unaona kipo sahihi? Dondosha maoni yako and I hope umeweza kuenjoy taarifa hii. Sasa kwa update mbili tatu za hapa na pale katika hili tutaendelea kukusogezea, lakini pia habari nyinginezo kibao tutaendelea kukusogezea hapa katika channel ya Bio Media. Muhimu ni kukumbusha kusubscribe mwanafamilia, kama bado gusa alama ya kengele, endelea kushare, kucomment, kulike, itakuwa inapendeza. Na utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa za kwetu pale ambako tutakuwa tumeachilia taarifa mbalimbali kunako channel hii ya Bio Media. Uwe na wakati mwema mwanafamilia, tunakupenda sana.